Afueni kwa wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga hapa Nairobi baada ya kupokea tangazo lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta na kuwasilishwa na mkurugenzi mkuu wa NMS Mohamed Badi kwamba wanaweza kurejea na kujenga katika ardhi walipokuwa wamefurushwa kuruhusu ujenzi wa barabara. Mwanahabari wetu Frida Mwaka ana taarifa hiyo kwa marefu.
Mzozo umeshuhudiwa kwa muda wa miezi kadhaa katika ardhi iliyowafaa wakazi wa Mukuru kwa Njenga na ambao waliondolewa kwa fujo katika makazi yao na hata ikawalazimu wao kufanya maandamano kwa kile walichotaja ni kukandamizwa.
Ile vitisho tulitishwa na wale watu makateli vile walikuwa wanatutisha, tumeshukuru Mungu kwa sababu tumerudishiwa kila kitu, lakini makateli washindwe waende mbali.
Sababu ya wao kufurushwa ilikuwa ni ujenzi wa barabara unganishi eneo la viwandani. Ingawaje serikali hapo awali ilikuwa imesisitiza kwamba wakaaji wa Mukuru kwa Njenga kuhama kutoka ardhi iliyotengewa barabara, hali iliyowaacha maelfu ya walalahoi bila makao. Hii leo wanayo sababu ya kutabasamu.
Jana nilikuwa hapa jioni nikajionea mimi mwenyewe ile hasara ambao mulipata manyumba yenu ilipovunjwa, na mukaniomba nipeleke salamu zenu kwa rais. Ameamrisha kuwa ile miradi ya barabara iwachiliwe iendelee kama tulivyoongea mbeleni, na hiyo sehemu nyingine murudi mujenge.
Hakika ni afueni kwa wakazi wa Mukuru, lakini kitendawili hakijateguliwa kikamilifu, kwani pana sintofahamu kuhusu umiliki wa ardhi hii iliyodhaniwa kuwa mali ya serikali.
We have the evidence, we have the court orders, we have the proof. Orbit Chemical Industries is the owner of the titles and will continue to sell going forward until we have achieved what we set out to do.
Chandaria anadai walitoa umiliki miaka ya 80 kutoka kwa benki ya NBK, lakini kwa wakazi wa Mukuru hoja hizo haziwahusu ndewe wala sikio kwa sababu rais amezungumza. Aidha, serikali imeahidi wakazi kwamba watapigwa jeki katika harakati za kujenga upya makazi yao, mradi tu hawatatatiza ujenzi wa barabara unaoendelea. Hata hivyo, wanasema hilo ni tone baharini.
Mabati peke yake haitoshi. Juu one, mabati imesaidia only landlords. Yet kuna tenants wenye wamelala nje for the last 3 weeks. Huyo mtu TV yake ilivunjwa, ukiangalia ufa ilivunjwa, meza ilivunjwa, viti ilivunjwa, mattress ikakanyagiwa kimadharau.
Baada ya uskota wa miezi mitatu, wakazi wa Mukuru kwa Njenga wamepata afueni na tumaini ni kuwa sasa watatulia kwa miaka na mikaka. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.